Mwanaume mmoja ameuawa na maafisa wa polisi kaskazini mwa Iran wakati waandamanaji wanaoipinga serikali wakisherehekea wazi kutolewa kwa timu ya taifa hilo katika kombe la dunia. Wanaharakati wamesema kuwa Mehran Samak alipigwa risasi ya kichwa mara baada ya kupiga honi ya gari lake katika eneo la Bandar Anzali siku ya Jumanne usiku. Video kadhaa kutoka katika miji tofauti ya taifa hilo zinaonyesha mamia ya waandamanaji wakifurahi na kucheza mitaani kufuatia matokeo mabaya. Wachezaji wa timu hiyo hawakuimba wimbo wao wa taifa kabla ya mechi yao ya kwanza dhidi ya England ambapo walifungwa bao 6-2. Kutokuimba wimbo huo ilikuwa ni kuonesha mshikamano na waandamanaji. Hata hivyo, timu hiyo iliimba wimbo wa taifa kabla ya kuanza kwa mechi dhidi ya Wales na mechi nyingine dhidi ya USA. Baadhi ya waandamanaji wameliona jambo hilo kama ni usaliti, japokuwa kuna ripoti zinadai kuwa timu hiyo ilipewa presha kubwa kutoka kwenye mamlaka za Iran. Machafuko nchini humo yalianza takriban wiki 10 zilizopita mara baada ya binti wa miaka 22 Mahsa Amini kufariki akiwa mikononi mwa askari wa nidhamu kwa kile walichokiita kuwa alivunja sheria ya mavazi.